Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mkubwa Fella. Mkubwa Fella bwana, na yeye jana ameweza kufanya interview na kuzungumza mambo mengi sana. Lakini swala ambalo tunataka tulizungumze sisi hapa ni kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya PFUNK Majani na hawa watu wa WCB. Kwa sababu PFUNK Majani bwana aliweza kusema tu kwamba WCB Wasafi ina gandamiza wasanii, inanyonya wasanii, haiwapi haki wasanii, haiko fair kwa wasanii. Unakuta wao wanachukua pesa kubwa sana ukilinganisha na msanii. Msanii ambaye amefanya kazi zote lakini anapata percentage ndogo sana. Na hicho kitu alikisema Harmonize Airport pale kwamba bwana, WCB ni watu ambao wanachukua asilimia 60, lakini msanii anachukua asilimia 40. Kwa sasa kutokana na hiyo kauli ya Harmonize na ukiangalia tena kauli ya PFUNK Majani kwamba WCB wananyonya, kwamba wao wanachukua pesa kubwa sana ukilinganisha na msanii, design kama unaona PFUNK Majani huenda yuko sawa kwa sababu ni wasanii ambao walitoka nje ya record, waliotoka nje ya record label ndo wanasema hayo maneno kwamba bwana kule pako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo watu wanasema kwa mtu yoyote ambaye angeulizwa swali kama hilo kutokana na kitu ambacho alikizungumza Harmonize Konde Boy, kwa hiyo na yeye pia mtu yoyote angejibu hivyo hivyo kwamba bwana WCB wananyonya kwa sababu gani msanii apewa asilimia 40 alafu wao wachukua asilimia 60. Sasa Mkubwa Fella bwana naye ameweza kuzungumza kuhusiana na hicho kitu cha PFUNK Majani kusema WCB wananyonya wasanii wao. Ye Mkubwa Fella anasema hivi,
Mimi angesema mtu mwenda azimu,
angelisema mtu mwenda wazimu.
mwenda azimu ana haki ya kuzungumza, lakini akizungumza Majani naona kama anakosea,
Eti angesema mtu kama mwenda wazimu, hapo ningesema hapo yes, mtu yoyote ana haki ya kuzungumza. Lakini kwa vile amezungumza Majani, mimi naona kama amekosea. Haya bwana Mkubwa Fella.
kwa sababu Majani anajua umziki na Majani anajua industry nzima. Maana tukizungumza ya Majani alafu Majani yeye kama mkongwe akizungumza kama hali naona kama kidogo alifeli.
Unaona bwana, hayo ni maneno ya Mkubwa Fella. Anasema kwamba Majani alikosea bwana, alifeli katika kufanya interview na kuzungumza maneno kama yale.
Umeelewa? Kwa sababu mimi nikiangalia nusu ya sanaa yangu nadhani tulisaidiana pale kwake. Maana wakati huo namsimamia Juma na yeye anamsimamia Juma.
Okay. Kwa kumbe wote hawa walishagawahi kufanya kazi pamoja. Mkubwa Fella pamoja na PFUNK Majani. Wote walishagawahi kuwa mameneja wa Juma Nature.
Ushanifahamu eh? Kwa sasa leo nimesikiliza lakini nimepuuza kwa sababu nimeona huyu mbona ana akili, lakini leo kazungumza tofauti. Sasa sijui huyu alipokuwa anazungumza inawezekana kuna vitu alivitumia kabla,
Haya bwana. Tayari kweli kweli.
kuna ulevi alitumia labda kabla,
Aise.
lakini kidhati kabisa alizungumza kazungumza pumba. Mimi naona kazungumza pumba kwa sababu yeye tuendelee mambo mengine.
So hapa Mkubwa Fella alikuwa anataka kutoa na yeye bomu. Lakini akamsamea akasema okay, wacha tuache. Wacha tuendelee na mambo mengine.
Kwamba umemfichia kiporo.
Nimemvitia kwa sababu mwisho wa siku tukizungumzia Daz Nunda, tukizungumzia Feruzi, tukizungumzia Juma Nature, tukimzungumzia Professor J, tukizungumzia na wengine na wengine na wengine na wengine. Ana malalamiko mengi.
Unaona kwa yeye babu na Mkubwa Fella anasema yeye pia kwa upande wake kuna wasanii ambao wanamlalamikia kwamba aliwanyonya, ikiwemo Professor J, Daz Nunda, Daz Baba, kina Feruz, kina Juma Nature, wote hao. So hayo ni majibu ya Mkubwa Fella. Yeye anasema bwana kwa upande wake kwa kile ambacho alikizungumza PFUNK Majani alikosea. Huyu akaja akasema kweli wewe ni Mkubwa Fella.
Unaongeaga kwa nidhamu zote, hujawahi kuharibu majukumu. Huyu mwingine akaja akasema Mkubwa Fella ameongea kiukubwa sana yani. Kwa sababu kwamba Mkubwa Fella ameongea kwa umakini wa hali ya juu. Mwingine akaja akasema wivu unamsumbua PFUNK Majani, maana yeye alishindwa awaache wenzie afanye kazi. Mwingine akaja akasema kwamba tatizo la Watanzania wengi hawajui maana ya mikataba, tatizo hawana elimu, wanatakiwa wafundishwe nini maana ya mikataba. Kwa sababu unakuta mtu anakupa hela kwenye kikoba, anakupa hela kwenye kikoba, siku ya marejesho anaanza kulalamika eti amedhulumiwa, wakati anakopa hakujua kama anadhulumiwa. Watanzania tujifunze maana ya mikataba. Huyu akaja akasema bosi Juma, sio mikataba inaitwa mikataba. Okay, yeye ameandika mikatamba. Huyu mwingine akaja akasema kwamba una akili sana we mzee. Una akili sana we mzee. Mwingine akaja akasema PFUNK Majani ana mchango mkubwa sana kwenye huu muziki wa kizazi kipya, lakini kwenye hii ameyumba. Maisha ni mchakato, lakini kuna kipindi jamii inataka matokeo tu. Anasema huyu Rapcha anayemsifia PFUNK Majani akichukuliwa na WCB wakakaa naye kwa miaka 5 atainunua Bongo Record na yeye ataajiliwa kama producer wake. Lakini leo anamsifia Harmonize. Kweli Harmonize ameanzia wapi? Hakuanzia BSS yeye akiwa kwamba hakuanzia BSS yeye akiwa jaji walisema hawezi kuimba, lakini hiyo lebo anayodai inanyonya wasanii imemtengeneza leo kama miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika. Harmonize yule wa kukataliwa BSS, hata angeenda kuomba kazi ya houseboy nyumbani kwa PFUNK Majani kwa Kajala angekubaliwa, lakini hao wanyonyaji wamemwezesha, amemiliki pesa hadi za kumuonga Kajala Masanja. Lebo yake ya Bongo Records iko wapi? Imetoa msanii gani ambaye leo anaweza kusimama akajisifu au jamii ikaona mafanikio yake? Juma Nature ana maisha gani? Hata gari ya kutembelea hana. Feruzi ana maisha gani? Hana hata kila kitu. Mo Technic ana maisha gani? Anasema ifike mahali tuelewe, sio kila jambo lazima tuliongelee, mengine ukiongelea yanakudhalilisha tu. Anasema kwamba wanataka wanamuziki kwamba nataka mwanamuziki aende WCB Wasafi na milioni 500 atoke hana kitu. Huyu ndio asema amenyonywa, lakini mtu kama Mbosso kesho atasema amenyonywa kweli? Haya.